Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahli na sahaba zake na wale wote wanaofanya juhudi za kufanya Uislamu uyaangazie maisha ya jamii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kutumikia Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Tunaendelea kutazama mafuhumi ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Na sehemu yetu ambayo tumejikita ni hii sehemu ya wacha Mungu. Ucha Mungu ni kitu gani? Tunaupata vipi huo ucha Mungu? Tunajipima vipi kwamba sasa tumeupata huo ucha Mungu au bado hatujaupata? Kwa tangu awali tukaeleza kwamba ucha Mungu sio kitu kinachoelea na si jambo ambalo pia unaweza kulibumba ukajitengenezea, bali ucha Mungu ni matendo ya vipengele vya tabia njema ambavyo mtu anatakiwa ajipambe navyo na kujitenga mbali na vipengele vya tabia mbaya, na ana uwezo pia wa kujitathmini kwa vipengele hivyo kwamba ameufikia huo ucha Mungu au hajaufikia. Sasa katika aya ambazo tulikuwa tunaendelea kuzitazama zinazotafsiri ucha Mungu ni nini, ni katika suratu Ali Imran kuanzia aya 133 pale Allah aliposema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, nafanyeni upesi upesi kuendea maghfira ya Mola wenu mlezi na pepo ambayo upana wake tu ni sawa na upana wa mbingu na ardhi. Pepo hii wameandaliwa watu watakaomcha Mwenyezi Mungu. Na sifa ya kwanza waliopewa, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wacha Mungu ni wale ambao wanatoa katika vile walivyo navyo, wawe katika hali ya dhiki au katika hali ya wasaa, wanatoa. Walkadhimina alghaidha, lakini pia tukatazama kipengele cha kujizuia na hasira au kucontrol hasira, kudhibiti hasira. Walafina anin nas, na kipengele kingine ambacho tulikiona ni kipengele cha kuwa mwepesi wa kuwasamehe watu wanaomkosea. Wallahu yuhibbul muhsinin. Lakini kipengele kingine ilikuwa ni kuwafanyia watu wema. Sasa katika kuwafanyia watu wema tukasema papo vipengele vingi, na tutatazama baadhi yake ambayo vinajitokeza katika aya ya Qur'ani sura ya pili 177, pale Allah aliposema sio wema tu kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, yaani katika kusali. Yako mema mengine mengi, bali wema hasa ni kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii.
Na wanawapa mali juu ya kuwa mali hiyo wanaipenda jamaa na mayatima na maskini na wasafiri walioharibikiwa na waombao, na katika kuwakomboa watumwa, na wakawa wanasimamisha sala na kutoa zaka, na watekelezao ahadi zao wanapoahidi, na wavumiliao katika shida na dhara na katika wakati wa vita. Hao ndio waliosadikisha Uislamu wao na hao ndio wacha Mungu. Sasa katika hii sehemu imeeleza vipengele vingi tu, lakini ndivyo vinavyomtafsiri mtu afikie daraja ya kuitwa mcha Mungu. Na katika vipengele ambavyo tulitazama kipengele cha kutoa mali, na jana tukawa tunazungumza kipengele cha kutimiza ahadi tunapoahidi. Wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, na timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu pale mnapoahidi. Sasa kipengele ambacho kinatokeza kama cha mwisho katika aya hii, wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, na wavumiliao katika shida na madhara au nadhara na katika wakati wa vita. Hapa sifa ya wacha Mungu inayojitokeza ni kuwa na subra. Kuwa na subra katika matatizo mbalimbali yanayowasibu wanadamu, katika madhara yoyote yanaweza kujitokeza. Na sehemu mojawapo iliyoguswa moja kwa moja ni wakati wa vita. Kwa hiyo mtu hatokuwa mcha Mungu kama hatojipamba na sifa ya subra. Subra neno linaelea mara nyingi, watu wanalisoma kama subira subira. Mtu unamuelezea shida yake, anambia bana, nakuhusia kusubiri bana, vumilia. Lakini kule kujipamba na hiyo subra ili tustahiki kuwa wacha Mungu ni jambo ambalo tutakao tulitazame pamoja, kwamba subra ni kipengele cha tabia njema chenye maana pana, na subra ni kipimo kikubwa sana cha kiwango cha mu'min katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiimani na zile za kimaisha. Katika sura 47 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha 47:31, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wanabluwa akhbarakum, na tutakufanyieni mitihani mpaka tuwadhihirishe wajulikane wale wanaopigania dini miongoni mwenu na wenye uwezo mkubwa wa kusubiri, nasi tutadhihirisha habari zenu. Walanabluwannakum, tutakujaribuni, tutakutieni katika misukosuko, tutakuleteeni mitihani Mpaka tujiridhishe ni nani miongoni mwenu anayefanya juhudi ya dhati katika hii dini na ni nani mwenye uwezo mkubwa wa kusubiri. Sura 47 31. Tutakujaribuni, tutakuleteeni mitihani, tutakutieni misukosuko mpaka tudhihirishe ni nani hasa anayeweza, yule ambaye anaipigania dini ya Allah kwa dhati na yule mwenye uwezo mkubwa wa kusubiri. Wanabluwa akhbarakum, na tutadhihirisha mambo yenu. Ukienda katika sura ya 3 aya ya 200, Allah tabaraka wa taala anasema katika kutuhimiza kujipamba na subra kama kipengele muhimu sana kwa waumini katika kutafuta mafanikio ya uchamungu, anatufahamisha: ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ili mpate kufanikiwa enyi mlioamini, isbiru, fanyeni subra. Isbiru, fanyeni subra. Wasabiru, na muwashinde wenye kusubiri. Muwe na subira, muwashinde wengine wanaosubiri. Warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya hii inatuonesha hapata kuwa na mafanikio katika maisha ya Waislamu kama hawatojilazimisha kuwa na uvumilivu, kuwa na subra, tena kwa nia ya dhati, kwamba waitilie nia ya dhati kwamba watakuwa ni wavumilivu, watakuwa ni wenye subra. Katika Uislamu nafasi ya subra ni pana sana na ni jambo kubwa. Kufanya subra katika mambo mbalimbali ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa amri ya sala. Na kufanya subra inampandisha mtu daraja kutoka hali duni kwenda katika hali ambayo ni ya juu zaidi. Na subra ni kipimo cha kukubaliana na qadar na kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini subra pia ni mwangaza, husaidia kumpa mja nafasi ya kupembua na kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Subra. Subra kama amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipita kwenye Qur'ani utakutana aya nyingi sana. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur. Atakayeweza kufanya subira na akasamehe, haya mambo mawili ni katika mambo yanayostahili kuazimiwa na kila mtu. Wala man sabara wa ghafara, yule mwenye uwezo wa kufanya subira na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur. Mambo haya mawili yanastahili kuazimiwa na kila mtu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Mwenyezi Mungu alikuwa anatufahamisha katika Ali Imran Alikuwa anatufahamisha katika hila za maadui wa Uislamu, akasema in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Nyinyi Waislamu mkifikwa na jambo zuri, tasu'uhum, wanasikia dhiki, wanapata wakati mgumu sana. Lakini mkifikwa na jambo baya, wanafurahia, wanajisikia raha. Lakini nyinyi mkikomaa na jambo, mkawa ni wavumilivu, mkaimarisha kiwango chenu cha uchamungu, la yadhurukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitakudhuruni chochote. La yadhurukum kaiduhum shay'a. Kwa hiyo subra, ilmuradi ni kwamba mahimizo ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu ni kwamba lazima wajipambe na wajiandae kuwa na subira ya hali ya juu. Subra ni kipimo cha kukubaliana na qadar na kudra ya Allah. Huwezi kujijua kama wewe unaamini kudra na qadari ya Allah mpaka upitishwe katika tanuru la mitihani. Tutakuja kuona labda wakati tunapitia vipengele ambavyo vinaweza kupimika au kupima kiwango cha mtu katika kufanya subra. Huwezi kujijua kama unaamini qadar na kudra ya Allah, huwezi kujijua kama una subra katika kuamini kudra na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka upitishwe katika tanuru la mitihani. Lakini subra, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sabru diya'u, subra huwa ni mwangaza. Ukipata jambo lipe time, utaupata uhalisia, utayaona mengi. Asabru dhiya, utafunguliwa. Ukiwa na subra, Allah atakufungulia, utaona katika upeo wake. Dhana ya subra kama tulivyosema ni dhana pana, na ni muhimu twende moja kwa moja kwenye kutazama vipengele ambavyo tunahitaji kujipima katika viwango vya subra. Kama tulivyosema, imani ya mja katika Uislamu hupimwa kwa kuwa na subira na uvumilivu katika vipengele mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vipengele vifuatavyo. Moja, kutokuwa na haraka katika kutoa maamuzi. Muumini Muislamu anatakiwa anapopata jambo asilitolee uamuzi haraka haraka kabla ya kufikiri vya kutosha na kupata ushauri wa kutosha kutoka kwa watu anaowategemea kwa ujuzi wao na uadilifu wao. Uamuzi wa jazba hautakikani kwa waumini wa Kiislamu kwenye kufanya maamuzi. Maisha tu ya kawaida, unakutana na jambo limekusibu, unahitaji kutuliza akili, ikibidi kutafuta ushauri. Kuna ushauri unaoweza kupata kwa binadamu wenzako, lakini wakati mwingine unahitaji kumfikiria Mwenyezi Mungu, umtake ushauri. Watu wengi wamedhurika Kwa sababu ya kufanya maamuzi ya haraka. Wengi wengi wamedhurika kwa sababu ya kufanya maamuzi ya haraka. Na kwa sababu sisi ndiyo jamii, na kwa umri tuliofikia tuna mifano mingi sana ambayo inathibitisha kwamba katika kufanya maamuzi ya haraka ukakosa subra, kuna madhara makubwa. Nitahitaji tushare kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa mtu akikosa subra. Kumbuka uchamungu unamjenga mtu ili afanikiwe. Kwa hiyo ukikosa sifa za uchamungu maana yake utafeli. Na kwa hivyo hapa tunajaribu kuhusianisha hizi sifa zinazotajwa na namna mwanadamu pia anavyoweza kufanikiwa au kutofanikiwa kwa kutojipamba na sifa ya wachamungu. Kwa maisha yetu ambayo sisi tumeishi, tunaweza kulijadili vipi hili? Tunaweza kuwa na mifano gani ambayo inathibitisha kwamba ukifanya maamuzi ya haraka mara nyingi watu wanapata hasara au wanapata matokeo ambayo ni hasi kwa sababu ya kufanya maamuzi ya haraka wakakosa subra. Naam. Mifano tunayo mingi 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 mingi. Kwa umri tuliofikia hapa mifano itakuwa ni mingi sana. Ndio, karibu.
Mimi mfano wa kwanza nauona katika ndoa. Ukisoma kipengele cha talaka ilivyo, ukakaa vizuri, unajikuta watu wengi wanaishi kwenye ndoa hali ya kuwa wake zao walishawapa talaka zamani. Kutokuwa na subira kwa yale mambo yanayotokea katika ndoa, kujikuta mara moja umekwisha mfukuza, lakini dakika hizo hizo umegundua kwamba alichokuwa akikifanya sio tatizo, sio kosa, unamrudia. Kwa hiyo ni kipengele ambacho katika kukosa subira nakiona sana ndani ya ndoa tunazoishi nazo. Huu ni mfano wa kwanza ambao nilionao.
Ya kaka yetu hapa anatoa mfano kwenye maisha ya ndoa. Mmezozana kidogo, unatoa maneno ya kutaliki, sio? Of course falsafa ya Uislamu pale imemzingatia mwanadamu. Viko vigezo vya kufanya hiyo talaka ithibitike kwamba ni talaka au huyu mtu hajakidhi vigezo kwamba nimekutaliki. Of course ukija katika jamhuri ya wanachuoni wako ambao maadamu ametamka basi huyo ishatoka, lakini sehemu kubwa ni kwamba wanamzingatia kwamba huyu binadamu wakati mwingine anaweza kuwa amepandwa na hasira. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vimewekwa pale lazima vitimie. Hapakuwa na mashahidi, hapakuwa na nini. Hii ni kufanya kwamba ile hasira isije ikawa inasababisha maafa makubwa kijamii. Lakini ni katika mambo ambayo of course yanafanyika. Mnazozana kidogo, ushapandwa na hasira, ambaye nakutaliki, nimekutaliki. Mwingine ni kwamba mtu unamfanya kazi wako, imetokea ameteleza katika swala la kibinadamu, ukashindwa kumvumilia, kwa hasira tu zimekupanda ukamfukuza. Na kinyume chake, mfanyakazi na wewe umeudhiwa na bosi wako, ukafanya maamuzi ya haraka, ukaamua kuondoka, kuacha kazi. Wote hapo wanadhurika kwa sababu ya maamuzi ya haraka. Bosi amemfukuza mfanyakazi ambaye alikuwa anamsaidia, isipokuwa katika hali ya kawaida ya kuteleza kwa binadamu akajikuta ameamua kumtoa.
Sasa kuja kumpata mtu anaweza kureplace huyo mtu, kwanza huyu ambaye ulikuwa naye ulishajua mapungufu yake, hiyo ni faida. Huyu anayekuja hujui mapungufu yake, unaanza upya. Lakini huyu ambaye ameondoka alishaijua ofisi, huyu anayekuja unatakiwa uanze kumtrain, ambaye huna hakika kama atakuwa mweledi kama aliyepita. Lakini uaminifu wa yule ulishaujua, huyu unayemleta huna hakika. Kwa hiyo automatic lazima katika kipindi hicho cha transition utalose, utapoteza. Likewise na upande wa mfanyakazi ambaye anafanya maamuzi ya haraka, huyu bosi ambaye ulishakuwa naye pia ushajua mapungufu yake, kwa uwezo wa kumvumilia ulikuwa unao mkubwa tu, lakini wewe ukaamua kufanya maamuzi, ukasema tena kuomba kazi sehemu nyingine. Sehemu nyingine nako hawajui mapungufu yako. Huyu bosi wako pengine alikuwa na uwezo wa kukuvumilia, huyu anayekutana naye hujui kama atakuvumilia kiasi gani. Kwa sababu ya kukosa subira, watu wengi wamejikuta wanaingia katika mashaka makubwa na matatizo. Kuna mambo makubwa matatu mpaka manne. Mwalimu wangu mmoja akisema, usiwe na haraka ya kuyafanyia maamuzi. Moja, usiwe na haraka ya kufanya maamuzi ya kumwacha mwenza, iwe ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukamwacha mke kwa sababu ya mapungufu moja, mbili, tatu, lakini anayekuja hujui yeye atakuwa na yepi. Kuna mwanamke unaweza kuwa naye ndani maneno mengi, lakini hizo ni vurugu zake tu. Akimaliza vurugu haukosi haki zako zote za msingi. Amekasirika, anapokuja tu ambia sawa, lakini nahitaji kwenda kazini, naomba maji ya kuoga. Hayo tu ndo ninayajua, lakini anaingia jikoni anaweka maji anakuletea unaoga. Kwangu chai. Yaani ulivyonikera wewe. Anaingia jikoni anatengeneza chai analeta. Unataka nini? Yale maneno tu ya kusababisha nimechoka kuwa unanisema kama mtoto. Sasa unamtaliki. Unampata mwingine. Ana sara na anasema na leo hauli. Inakuwaje? Hautamkumbuka yule? Sasa yule afadhali yule aisema yake pamoja na vurugu zake zote, lakini akimaliza anaingia jikoni. Utamkumbuka tu. Kwa sababu sikuongea tu, yani anaongea tu. Akimaliza kuongea vilivyobaki vyote vinatekelezeka. Sasa wewe umemwacha, anakuja mwingine. Anakuwa kama hiyo pati moja, lakini pati ya pili ni kwamba hicho kingine hupati. Hupati. Kwa hiyo maamuzi ya kwanza katika mwenza, usifanye maamuzi ya haraka. Vumilia katika kiwango cha juu kabisa. Fata zile procedure ambazo Uislamu umeziweka. Nasaha, nenda kwa nasaha. Na kuna level unafika pale unasema haya mimi nitayavumilia, nimeyabeba kwamba kwa mke wangu bana, haya nitayabeba, nitayavumilia. Yaani sitokaa kuanza kuyajadili, haya nimeshayabeba mwenyewe nitayavumilia. Maadamu unapata moja, mbili, tatu, anaweza kuyazingatia haya. Haya mengine nimeyabeba, nitayavumilia. Lakini jambo la pili ni kazi.
Usiwe mwepesi wa kusema kwamba naacha kazi. Tulizana, ufanye maamuzi akili yako ikiwa tulivu kabisa, sio kwa hasira tu imetokea sema kuanzia na mimi nimeacha na kazi. Kwa sababu ukiacha kazi alafu unakwenda kutafuta kazi nyingine, huwezi kujua. Hapa kulikuwa na kampani na kampani ambayo ulishakuwa nayo inakujua mapungufu yako, wameweza kuishi na wewe bila wewe kujua. Huwezi kujua huko na kukwenda kama utaweza kuvumilika kiasi hicho. Na kuna mapungufu mengi ambayo binadamu wanayo, inategemea mazingira ambayo uliingia na namna watu walivyokuzoea, baadaye wakakuchukulia namna ulivyo. Lakini tatu ni kufanya maamuzi ya kuuza kitu cha thamani na specifically kiwanja. Unachukua unauza kiwanja kirahisi kabisa kwa sababu tu kuna jambo limekusibu. Baada ya hapo unapita miaka 10 ijayo, anasema hapa alikuwa kwangu hapa. Wanasema weka rehani kadiri inavyowezekana, ukishindwa kukomboa hayo mazingira sasa imebidi, hakuna namna. Kwa unahitaji kuwa ni mtulivu mzuri katika kufanya maamuzi katika mambo ambayo yanakusibu. Sasa yako mengine mengi ambayo mwanadamu anayapitia, anahitaji kuwa na subra na asiwe na maamuzi ya haraka. Ukiwa na maamuzi ya haraka ukafanya maamuzi, inaweza kupelekea katika mazingira magumu sana ambayo mtu atajutia daima, kuanzia duniani mpaka kesho akhera. Kingine nataka mifano iko mingi na hivi ni vitu vya kijamii. Karibu.
Nyingine mimi nafikiri ni pale labda umeshindwa kuelewana vizuri na wazazi wako katika mazungumzo, ukaona kama labda wamekupa maneno ambayo ulikuwa hukuyafurahia, kwa sababu hiyo ukatoa maneno ambayo sio mazuri kwa wazazi wako.
Nasema umepandwa na hasira, unafika pale unaongea na wazazi wako, unaamua kutoa maneno ambayo yanaondoa muamala mzuri baina yako na wazazi. Bana nyie mmenichosha bana. Baadaye unakuja kugundua kwamba umefanya mistake kubwa. Na kwa upande mwingine, na wazazi nao kuwa wepesi wa kulaani watoto wao. Zimempanda, ameshindwa kuvumilia kidogo, akatoa maneno ambayo ni ya laana, yanaweza pia kuleta madhara katika sehemu zote mbili. Shukrani sana. Mwingine niliona kama ulinyosha mkono.
Subira kwenye riziki ambayo ndio jambo linalowagusa wengi. Subira kwenye riziki, kwenye kuitafuta riziki, wengi wanapopata mitihani wanaangalia upande wa ushirikina.
Hapa katika sehemu namba 1 ni kutokuwa na haraka katika kutoa maamuzi. Yaani tulize vizuri akili yako. Tafuta watu wenye uweledi na watu waadilifu, watake ushauri. Lakini ikibidi mtake ushauri Mwenyezi Mungu. Swali istikhara. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya juhudi ya kibinadamu, nimefikia hapa, lakini uwezo ndio nao ni mdogo mno. Mimi siwezi, wewe unaweza. Sijui wewe unajua kilichoko mbele. Ikiwa jambo hili ninalolifanya nakusudia kulifanya lina manufaa kwa maisha yangu mimi katika dunia na dini yangu, na lina mwisho mwema, Allah nisahilishie hili jambo litekelezeke.
Na ikiwa uoni wangu ni hafifu kwa muono wako wewe, jambo hili halina manufaa na mimi katika dunia wala dini yangu, na halina mwisho mwema kwangu, Allah niepushie, uniletee mbadala wake. Kisha usubiri, kisha usubiri. Vinginevyo kama utakuwa na pupa ya kufanya maamuzi, unaweza kujuta daima kabisa kabisa. Na Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa dhati kabisa atakupa kilicho bora. Na mara nyingi watu wanapata ugumu kumhusisha Mwenyezi Mungu katika maamuzi, kwa sababu tayari wao wanakuwa washaamua. Mwenyezi Mungu, mimi nimempata huyu binti, Mwenyezi Mungu kama ana matatizo naomba uyaondoe, lakini unijalie awe huyu huyu. Atakupa, atakupa afande, atakupa. Lakini ukamwacha huru Mwenyezi Mungu kwa dhati ya nafsi, ukamwomba Allah, Allah atakufanyia ihsani. Kutokuwa na haraka ya kupata matunda ya juhudi zako za harakati kidini na maisha yako kwa ujumla. Hii ni sehemu ya pili au kipengele cha pili, kwamba kutokuwa na haraka ya kufanya maamuzi moja, lakini mbili ni kutokuwa na haraka ya kupata matunda ya juhudi ambazo utakuwa unazifanya. Hizi juhudi zinaweza kuwa ni juhudi za harakati za dini, hizi juhudi zinaweza kuwa ni juhudi za harakati za kimaisha. Tusiwe na haraka ya kupata matunda. Kwa mfano, kulingania ni kazi kubwa. Ukisoma historia ya mitume, mchukulie kwa mfano Nabiullahi Nuhu alayhi salam, aliyelingania watu wake kwa muda wa miaka 950. Alafu watu aliowapata katika ulinganizi wake hawazidi 100. Unafikiri alikuwa anapata watu wangapi baada ya muda gani? Unalingania mwaka mzima hujapata mtu hata huyu, hata mmoja. Sio leo tunawakuta watu tayari wamekusanyika wanasubiri huu. Sio leo. Nuhu alayhi salam ndio anaanza dawa, anaita watu, anatumia njia zote. Kutokuwa na haraka ya kupata matunda katika kulingania Uislamu. Na katika dosari kubwa sana ambayo sisi tunayo katika juhudi hizi za dini, tuna haraka sana ya kuona matunda, kuona haraka watu wanabadilika. Mtu unayetaka abadilike umemkuta ana miaka 30, aishapita miaka 15 tangu amepata ufahamu, tangu amebaleghe, miaka 15 nyuma. Wewe unataka ndani katika miaka 15 amekuwa akielimishwa, akilinganiwa katika upotevu. Wewe unataka ukikaa naye tu masaa mawili matatu au amebadilika. Haiwezekani, haiwezekani. Ukikuta mtu ameanza kufundishwa one moja, kuja kumwambia moja hiyo sasa inabadilika inakuwa alif, lazima uwe na kazi ya ziada.
Kila ukimwambia alif anasema hii ni moja, hii ni moja. Kwa nini? Kwa sababu uliwahiwa. Kuna aliyekuwahi akaingiza ile akasema hii ni one. Sasa naona kuja unaandika bila sasa alif, amuelewani. Kwa hiyo hutaki kuwa na haraka ya kupata matunda, na hasa unapodili na binadamu wenzako. Mimi wakati mwingine nasema afadhali Mwenyezi Mungu ametujalia sisi hatukuwepo wakati wa mitume. Tuna jambo la kushukuru. Kwa sababu wakati mwingine wafikiria kwenye maisha tunayoishi hivi, katika hali ya kawaida hivi tunavyoishi hivi, tunafahamiana vizuri, alafu anaibuka mtu anasema jamani, kuanzia leo mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu mnayemjua, alafu tunatakiwa tumwamini. Tungesalimika hivi sisi tukijiangalia? Yani Ramu anatoka hapa anasema jamani, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kuanzia leo, alafu sisi ndio tutakuwa tumkubali, tungesalimika? Kwa sababu mwingine anasema labda ningekuwepo wakati ningekuwa sahaba. No, inawezekana ungekuwa Abu Jahali kabisa tena, inawezekana ungekuwa Abu Jahali au Abu Lahab. Sio jambo jepesi. Eti mnaishi pamoja, unamuona mtu mnaishi, afu asubuhi anaamka anasema jamani, njooni nikwambie ni kitu. Jamani, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo niaminini. Sio jambo jepesi. Kulingania sio jambo jepesi. Na kwa hivyo huwezi kuwa na haraka ya kupata matunda. Fata vigezo vyote utakavyofanya. Uzuri wa Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe hautalipwa kwa kuingiza watu wangapi kwenye dini, hautalipwa kwa kuwabadilisha watu wangapi, utalipwa kwa kulingania, kwa kuchunga miiko yote ya dawa. Hata kama utalingania miaka 20 au kupata mtu hata huyu mmoja, kitakachohesabiwa ni kwamba je, ulitekeleza miiko yote ya dawa? Lakini habari kwa nini watu hawakuamini, hautaulizwa hilo swali. Wama alaika illa albalagh, kilicho juu yako ni kufikisha, isipokuwa lazima ujitathmini kwamba wewe sio kikwazo. Wewe kama mlinganiaji sio kikwazo cha watu kuja katika dini. Miiko unaifuata vizuri, zile hatua za kuwalingania watu kwa levo zao umezizingatia. Usipofanya hayo utahukumiwa wewe ndio uliyekwaza dawa. Lakini vinginevyo wala usiwe na wasiwasi kutokuwa na haraka ya kupata matunda katika dawa. Lakini kwa upande wa pili, kutokuwa na haraka ya kupata matunda katika maisha ya kawaida, maisha yetu ya kawaida. Na kama tulivyosema katika hutuba ya Ijumaa iliyopita kwamba sehemu kubwa sana ya watu wanakwama kabla hawajafanikiwa, wanakaribia kufanikiwa, wanakata tamaa, wanarudi nyuma. Mtu kwa mfano katika levo zetu unaweza kuingia kufanya biashara, wajasiriamali, lakini anataka ndani ya mwaka mmoja au ameisha kuwa kama fulani. Huyo fulani unayezungumza naye, unayemfikiria, unayejilinganisha naye, yeye ana miaka 20 kwenye hiyo biashara. Wewe unataka ufanye mwaka mmoja tu uwe kama yeye. Mbona yeye ametoka? Yale yaliyopita huyajui. Mara nyingi nilikuwa naambia vijana, ndoa za vijana siku hizi zina shida nyingi sana sana sana. Lakini katika vitu ambavyo vinawagombanisha baina ya mwenza na mwenza wake ni kwamba hawa watu wameishi, huyu mwanaume ameishi na mama yake na baba yake, Kwa hiyo kuna maisha ambayo ameyaona namna mama yake alivyokuwa anamkea baba yake, alafu anaingia kwenye maisha akiwa na ile mentality kwamba mke wangu ataenda kunikea kama nilivyoona mama akimkea baba. Na mwanamke hivyo hivyo aliona namna baba yake alivyokuwa anamkea mama yake. Kwa hiyo akawa na mentality kwamba mimi nikiingia kwenye ndoa mume wangu atakuwa ananikea kama ambavyo nilimuona baba akimkea mama. Lakini wakati wanayatazama haya, wao wamewakuta wazazi wao waishakuwa watu wazima, hawakushuhudia baba na mama katika ule ujana wao walikuwa cared kiasi gani, walikuwa wanazingatiana kiasi gani, hawakuyaona hayo. Sasa na wao wanahitaji kuvumilia kidogo, wafike huo umri wa wazee wao, wasogee kidogo, ujana upungue pungue. Sasa wakishindwa kulizingatia hilo, unakuta tayari vurugu vurugu katika ndoa. Sasa like kwenye maisha unamwona mtu yuko level fulani bila kujua kwamba huyu mtu amepita wapi, kuna misukosuko ameivuka mpaka unamwona yuko pale. Lakini sasa tukiingia kidogo tu tayari unataka kuona mara moja. Na ndio maana hata vijana ambao wanaingia kwenye ajira, akiingia tu mara moja ni mikopo, ndio kitu cha haraka, ni kukopa, awe na gari, awe sijui na nyumba, awe na nini. Mwisho wa yote anakwenda mpaka anakufa, anadaiwa. Nini? Pupa ya maisha. Ana haraka ya kupata matunda, hajipi time. Akikutana na msukosuko kidogo tayari anaona kabisa hii siiwezi, anaamua kuacha, anaingia kwenye jambo lingine. Anatoka hapo mwisho anaona kabisa, anaanza kutafuta kitu kingine ambacho anahisi kama hakitakuwa na stress fulani hivi, lakini atakuwa stress. Ni katika subra. Hapa tunazungumza vipengele vya uchamungu vinavyomuongoza mwanadamu kufanikiwa. Na vipengele vya uchamungu vinavyozungumzwa ni vipengele ambavyo kila mwanadamu akivifuata anafanikiwa. Kutokuwa na haraka ya kupata matunda katika maisha. Kuna watu wamesoma, anasoma, anafeli, baada ya pale anakata tamaa. Nafasi za kufanya kitu kingine au kurudia zinakuwepo, lakini anasema mimi siwezi kusoma tena. Na mwalimu wangu mmoja sasa hivi ni dokta wa PhD, ana vyeti 6 vya kurudia, vyeti 6 vya kurisiti. Anafeli, anarudia, anafeli, anarudia, anafeli, anarudia. Sasa hivi ana PhD. Alikuwa chuo kikuu hapo UDOM, University of Dodoma, na ni moto wa kuotea mbali. Amesoma degree yake Muslim na wapi hapa University of Dar es Salaam. Anamaliza wanamuunganisha na masters. Uwezo wake sio wa kawaida yani. Sasa unajiuliza huku nyuma kulikuwa na nini? Inawezekana walimu ndio walikuwa na feli. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na IQ kubwa, nyinyi mkashindwa kumtrap mkamjua vizuri, mkakuta nyinyi kumbe ndio mna shida. Nilisoma kadhia moja Uganda, nchini Uganda. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anasoma shule ya msingi, lakini akaonekana kama mentally ana shida na tatizo, kwa sababu hata maswali yakitungwa yeye anayabadilisha, yani kwenye kujibu anabadilisha. Kwa mfano anaulizwa umuhimu wa milima katika nchi ya China, yeye anabadilisha, anasema umuhimu wa Mabira Forest in Uganda.
Alafu ndio anajibu, na mifano yote inatoka Uganda. Kwamba mimi China sijawahi kufika, mnaniuliza umuhimu wa milima China, wakati hapa Uganda kuna milima ambayo mimi naijua. Mnaniuliza habari ya forest kama nini misitu ya sehemu nyingine, wakati mimi misitu ninayojua ni ya hapa, na nilikosoma kule sijawahi kuuliza chochote kutoka Uganda. Kwa hiyo hapo unaweza kugundua kwamba mtu IQ inakuwa kubwa katika kiwango ambacho nyinyi mnaweza kuwa mnamkata mtu, kumbe ni uwezo wenu umekuwa ni mdogo kidogo kuliko mwanafunzi.
Mwalimu, hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Eh? Ni kweli eh?
Sababu unakuwa unauliza swali la nchi nyingine, hujawahi kufika, wanataka kuuliza kitu ambacho ni mazingira ulipo.
Alafu wewe ukijibu kwa mujibu wa nani inaonekana umekosa.
Hata na yule anayeuliza hata kama ni mwalimu, hata kule hajawahi, anasikia tu historia.
Anasoma kwenye vitabu.
Hicho kweli ndio kinatuharibu sana.
Suala la watu kukata tamaa na kwa sababu ya kutaka kupata matunda ya haraka, wamejikwamisha kwenye mambo mengi mengi kabisa. Chukulia watu ambao wanasema naingia kwenye kilimo. Kanuni ya mkulima, wanasema mkulima hachoki, akichoka amepata. Kama ambavyo mtafutaji hachoki, akichoka amepata. Na Mwenyezi Mungu analeta mtihani. Mnaingia kwenye kilimo kama mradi wenu, mnaingia, mnategemea mvua, mmeshafanya maandalizi ya kila kitu. Mvua inanyesha mara moja, inawapa matumaini, halafu inakata. Anasema katika kitu siwezi kufanya tena ni kilimo hisi. The next year watu wengine wanasema tunaingia, wanatoa mazao, unashangaa. Wakati huo wewe uliingia tu mara moja ukatoka. Kumbe tofauti iliyopo katika riba na biashara ni kwamba riba haina hasara, yani haina kukosa, lakini biashara kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye kilimo, wanafanya tu mara moja, hasara itakayotokea hawezi kuihesabu kama hapa ndipo Allah alivyokadiria kwa kipindi hiki. Inawezekana tulikuwa na mapungufu ambayo ni ya kiimani au kwa namna yote ile, Allah ameamua kutujenga zaidi, ametutaharisha, ametujenga vizuri. Tunatawakali kwa mara nyingine tukimwomba Allah pia atupe. Ukafanya mara mbili mara tatu, kuna wakati utakuja kupata, utashangaa. Nenda kwa watu wanaochimba migodi uone watu walivyo na uvumilivu, watu walioamua kwamba wanafanya hiyo kazi. Ni siku moja tu unaibuka tu umepata kijiwe, siku moja tu ushafanya miaka miaka miaka, Mungu anamwambia chukua hicho, unatangaza dunia nzima. Huwezi kwenda siku ya kwanza tu ukapata. Sasa akisikia hivyo unasikia watu tunaenda kwenye madini, tunaenda kwenye madini. Akifika anakaa pale wiki anaangalia tu kama anaona dalili za kiyama. Mwisho anasema haya maisha. Yaani unatafuta, unasafisha, hujapata, wiki inakata, mwezi unakata, lakini wenzako wamo. Kazi ya riski ya hali ya juu, hakati tamaa, anajua kuna siku nitatoka. Na kweli bana, Mungu hauweki kwenye juhudi zako alafu Mungu asikupe taufiki. Akakuona kabisa umedhamiria namna unakwenda unakwenda, hukati tamaa, Allah atakupa. Sasa mara nyingi unaweza kumkuta mtu ndani ya mwaka mmoja ameshafanya biashara zaidi ya 10.
Kwa nini? Kwa sababu anaona hii haifanyi hivi, anatoka, anatoka, anakwenda. Kumbe pale alipokuwa amesogea, pale alipokuwa anakaribia pale ndo alikuwa anamudu sasa. Yaani angesogea kidogo tu, rehema ya Allah ilikuwa hapo mbele. Kwa sababu ya uharaka wa kupata matunda akakwama. Kwa katika sifa za wacha Mungu ni pamoja na kuwa na subira katika kutokuwa na haraka ya kupata matunda, yawe ni ya misingi ya dini kwa maana ya dawa ya kawaida, au tunazungumza katika misingi ya maisha ya kawaida. Tuko pamoja? Ni katika subira pia mtu kubakia katika msimamo mzuri wa mtazamo sahihi wa Uislamu, maadamu msimamo huo haupingani na Uislamu sahihi wa Qur'an na Sunna. Ni katika subira. Mitikisiko itakuja ikuyumbishe utoke kwenye dini kwa namna yoyote ile, na watu wameyumbisha, watu wakayumba wakatoka katika Uislamu. Ni katika subra kubakia katika msimamo wako wa dini, na wakati mwingine hata kama itabidi kugharimu maisha yako, lakini ukabaki katika dini yako, ni katika subira ya hali ya juu sana. Wakati masahaba wanateswa Maka, wakiwa katika hali ngumu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akawaambia, fanyeni subra, kwa sababu wale waliokuwa kabla yenu ilitumika misumeno, unawekwa kichwani, anakatwa kwa msumeno, anakatwa kwa msumeno na kwenda mpaka anaanguka vipande viwili, lakini hawakuiacha dini yao. Kuweni wavumilivu. Sasa kwenye aya hapa pamekuja wahina albas, kufanya subira katika dhiki, wakati wa madhara. Imetajwa wakati wa vita. Kwa mazingira leo tunaweza kusema sisi hatuko katika ile level ya kupigana ana kwa ana hivi, lakini kwa mfano ni watu ambao wana famili zao, wanachukuliwa, wanawekwa ndani, wanakaa pale, wanasahaulika. Hayo nayo ni mapambano, hiyo nayo ni vita. Wale wanahitaji kuwa na subra, familia nazo zinahitaji kuwa na subra, inahitaji kuwa na subra, kubaki katika msimamo wa imani bila kuyumbishwa baada ya misukosuko ambayo inaweza kutusibu kwa sababu za kiimani, kwa sababu za kidini. Lazima kama Waislamu tuwe na maandalizi ya kisaikolojia ya kutotoka katika misimamo ya Uislamu kwa sababu ya masaibu na matatizo ambayo yanatupitia kwa sababu ya kutekeleza dini yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ahasiba an-nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Hivi watu wanadhani tutawaacha tu hivi hivi waseme tumeamini, waseme tu tumeamini, ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wasijaribiwe. Yani waachwe tu waseme tumeamini afu wasijaribiwe. Al-Ankabut sura ya 29. Na tuliwajaribu wa kabla yao, na Mwenyezi Mungu kupitia majaribu hayo atawajua vema waliosema tumeamini kikweli Na waliokuwa wanaongopa. Kwa hiyo kujiandaa kwa subira katika misukosuko kwenye masala ya dini ni katika jambo pia la muhimu sana. Lakini pia mu'min hana budi kuchukua tahadhari ya kuyumbishwa kiimani kila mara kwa sababu mbalimbali za maslahi binafsi. Muda wote afikirie kuwaathiri watu wake kwa mtazamo sahihi badala ya yeye kuathiriwa na mtazamo hasi. Mu'min wa Kiislamu anatakiwa awe tayari kupambana na magumu mbalimbali katika kutekeleza Uislamu kipindi chote cha maisha yake. Na historia inatufahamisha wazi kuwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale walioamini pamoja nao walikabiliwa na magumu mbalimbali, lakini hawakukata tamaa. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wamastakanu wallahu yuhibbul muhsinin. Hawakulegea wala hawakukata tamaa kwa yale yaliyowasibu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidumu na misimamo yao mizuri. Lakini kuwa mvumilivu juu ya maudhi ni kipengele kingine. Kuwa mvumilivu juu ya maudhi ya kila namna yanayotolewa na maadui wa Uislamu, kama tunavyojifunza katika historia kwamba makafiri wa Kiquraish waliwafanyia maudhi makubwa sana Waislamu wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yale maudhi ambayo watu wanafanyiwa, Mwenyezi Mungu ameyaweka wazi katika Qurani kwamba ni vitu ambavyo vitatokea, vitatusibu. Kwa lazima tuwe na maandalizi pia ya kuyakabili haya maudhi. Kiujumla, mwanaharakati hana namna ya kuishi katika haya maisha bila kutestiwa. Kama hatotestiwa kwenye mwelekeo wa dini, atatestiwa kwenye maisha yake ya kawaida. Atatestiwa kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini pia ni katika uvumilivu, ni katika subira, kuvumilia misukosuko ya maisha ya kawaida. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwapa maradhi ya kudumu, ikawa ndiyo mtihani wako. Na watu wamemkufuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maradhi. Ndio ile kaka alikuwa anasema watu wametumbukia katika ushirikina sana. Mtu anakwenda anafika pale anasema labda nikajaribu na kwa wale wanaoombea, labda nikajaribu na kwa wale wanaoombea. Shekhe, maradhi ni kitu kikubwa sana. Na kuna mtu anapata maradhi, yani wewe ukijitathmini naye unasema hata kama ulikuwa unaumwa unasikia umepona. Kuna mtu anakaa miaka 15 yeye amelala tu. Hapo ametahiniwa wauguzi, ametahiniwa mgonjwa. Mkifanya mchezo kidogo tu mnatoka kwenye mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, na mtapata watu wengi, kila mtu ana lake analolisema. Sasa unajua ni sawa, haya matatizo yapo, lakini na huko kwingine nako uangalie. Kuna na wataalamu pia nao tuangalie. Maana yake mnaijua. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewatahini kwa kutowapa watoto. Mwenyezi Mungu hajawapa watoto, nao ni mtihani. Na huo peke yake unaweza ukawatoa watu kwenye dini. Anasema miaka 10, miaka 15 hajapata mtoto.
Sasa unajiuliza, kwani wewe ni wa kwanza? Kwani Mtume SAW alikuwa na wake wangapi? Je, alizaa kwa wanawake wangapi? Kuna mitume wamekaa mpaka wamekuwa watu wazima na hawakupata, mpaka Mwenyezi Mungu alipoamua aonyeshe shani yake akawapa. Lakini wakati anawapa watoto ambao wana manufaa. Na Mwenyezi Mungu anasema asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Huenda mkapenda kitu kikawa ni shari kwenu na mkachukia kitu kumbe ndo kheri yenu nyinyi, na nyinyi hamjui, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Unataka mtoto, Allah anakupa, alafu anakuwa mtoto mwenyewe jambazi. Si ulitaka mtoto? Soma kisa cha Kahfi katika Suratul Kahfi. Al-Khidri yuko na Nabiullahi Musa alayhi salam, wanakwenda wanakutana na mtoto. Al-Khidri anamkata kichwa yule mtoto. Nabii Musa anasema, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umeua nafsi kitoto maskini ambacho ni kitoto chema, kitoto akijaua nafsi, wewe umefika tu naua. Lakini baadaye tafsiri ilivyokuja ni kwamba hawa wazazi wa huyu mtoto walikuwa ni wacha Mungu, na kwa sababu huyu mtoto walimpata katika mazingira ya kipekee, walielekeza mapenzi yao yote kwa huyu mtoto katika kiwango ambacho walikuwa wanakaribia kuacha mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huyu mtoto. Ili Mwenyezi Mungu kulinda imani ya hawa wazazi, ilibidi huyu mtoto auawe, alafu Mungu atawapa badala yake. Sasa sisi tunasaka mtoto mpaka kwenye ushirikina, alafu Allah atuletee, tunampata mtoto, anakuwa mtoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Subira kwenye mashaka ya kawaida ya kimaisha, kwenye misukosuko ya kawaida ya kimaisha. Tawakali kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, kama kupata mtoto ndio bora kwangu, nakuomba uniletee. Waj'alhu rabbi radiya, na ujalie afanye yale ambayo yatakuridhisha Mwenyezi Mungu. Kinyume chake unashangaa watu wanakuuliza, lakini pamoja na hivyo sawa, ulishaenda kwa wataalamu, lakini sijui dini yako kama inakuruhusu. Anakuchallenge. Lakini unajua fulani alikuwa hivi, lakini alienda kwa nani yale mama pasta wale wakamuombea, mbona sasa hivi ana mtoto? Na Mwenyezi Mungu anachokifanya, angalia Mwenyezi Mungu anavyotahini. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, Allah sema nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Atakayepishana na mafundisho ya mtume baada ya kupambanukiwa kwa uwazi kabisa kwamba kufanya hivi ni vibaya, akaamua kuchukua njia isiyokuwa ya Waislamu akaitumia kwa ajili ya maisha yake, Allah asema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekezea huko huko alikoelekea. The moment unaenda kuombewa, Allah anatia taufiki, umekwisha. Subra ni mambo ya kawaida sana, lakini sasa imekuwa ni ishu kubwa katika maisha, na watu hawana subra, hawana uvumilivu, hawaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akipanga jambo ndilo linalokuwa, atakupa kwa wakati anaotaka yeye. Na wakati mwingine binadamu hajui Allah hajakuletea neema fulani kwa sababu anajua hutokuwa na uwezo wa kuimudu hiyo neema.
Tuko na uwezo. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu anaamua kuwachukua watu fulani kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Tumeona watu wangapi ambao walikuwa na dhofu la hali, lakini baada ya wazazi wao kuondoka, ile familia ikaendelezwa kana kwamba hawa ni matajiri. Lakini maadamu walikuwa na wazazi wake, walikuwa wanaishi maisha wawe hai. Kwa tunahitaji kuwa na subra ya hali ya juu katika maisha. Kuna namna ya kusema mimi ni mcha Mungu mpaka uwe na subra. Tuamini makadiri, tuamini qadari na kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu kwa mfano tunasema umekadiriwa kwenda Saudia, alafu mmejiandaa, tunasema tutaondoka saa 9 tuwe airport. Alafu wewe unashtuka hivi unakuta saa 9 ambao ndio muda watu kuondoka airport, wewe ndio unaamka. Unatabika tabika hapo, unapata ka usafiri fasta, unakwenda, tunaambiwa ndege yenyewe ndio ile inaondoka. Na ndio ushaaga wiki nzima, umefanya na hafla jana kwamba anaenda Saudia. Utatafuta njia ya kurudi watu wasikuone, utakaa katika huzuni ambayo sio wa kawaida. Ambia mimi sijui nina mkosi gani mimi. Mimi Mungu sijui nimemfanya nini mimi. Saa 2 usiku unakaa kwenye taarifa ya habari, ile ndege imepata ajali, watu wote wamekufa. Unasemaje? Una mkosi gani wewe? Una mkosi gani wewe? Una mkosi hapo? Eh? Yaani kuna mtu anapendwa kama wewe? Umepitisha na usingizi nini? Ukienda kupanda ndege utakufa. Na Mwenyezi Mungu bado anahitaji uendelee kuishi. Sasa mwanadamu kwa sababu tu ya kutojua, yani ya kutojua aliyoko mbele, basi anahisi ana mkosi mkubwa. Ndio ile Allah asema ma wada'aka rabbuka wama qala. Sio kwamba Mwenyezi Mungu amekuchukia, amekukasirikia. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, wakati ujao kwako utakuwa ni bora zaidi kuliko wakati uliopo. Na huo muda ukifika, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, huo muda ukifika Mwenyezi Mungu atakupa mpaka mwenyewe utaridhika. Wewe unataka mtoto sasa hivi? Sikupi sasa hivi, nitakupa baadaye. Maturity yako imeshakuwa kubwa, una uwezo mkubwa labda wa kulea, unaweza kufanya hivi na kusubirisha, baadaye nitakupa. Kwa hiyo subira inavuta kheri. Labda wakati mwingine ni muhimu tu kuangalia kwamba tutofautishe tunapozungumza katika hali ya masala haya ya subra, tutofautishe swala la dhana ya subra na sijui semeje na uzembe. Kwa mfano ni makosa makubwa sana kumhukumu Nabii Musa kwamba hakuwa na subra wakati anatembea na Al-Hidhri. Ni makosa makubwa, kama ambavyo ni makosa makubwa kumhukumu Nabii Yakubu kwamba alikuwa na upendeleo kwa watoto wake. Ni makosa makubwa pia kumhukumu Nabii Musa kwamba Nabii Musa alikosa subira. Nabii Musa hakukosa subira. Yale mambo yalikuwa yanahitaji kuhojiwa yale. Wewe fikiria, unaelekea Bukoba, umepanda meli, alafu kuna mtu anatoboa na unajua kitakachotokea, alafu unaambiwa ufanye subira, usiulize chochote. Kukaa kimya ni subira pale? Unaweza kukosa nafasi hata ya kuongea pale. Huwezi kumhukumu Musa hakuwa na subira.
Mtu anafika pale anakuambia usiulize chochote mpaka nitakapokuambia mwenyewe. Anakutana na kijana njiani, njoo, anamkata kichwa. Umeambiwa usiulize. Unajua kitakachofuatia unaweza ukakatwa wewe, alafu utakiwa kuuliza. Kwa kuna baadhi ya vitu nasema kukua na kuwa na subra sio maana ya kuwa mnyonge, sio maana ya kuwa mzembe. Vitu ambavyo vinahitaji kufanyiwa subira ni vitu ambavyo vinajulikana vizuri, viko katika mwelekeo mzuri, yani hata akili inaridhika kabisa kwamba jambo hili bado linahitaji kufanyiwa subira. Lakini njia pekee ya kumsaidia mtu ni kuifanya Qur'ani kuwa ndiye rafiki yako. Unajua falsafa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alimu auladakumul Qur'an fa innahu awwala ma yanbaghi an tuallimu auladakum, wafundisheni watoto wenu Qur'ani kwa sababu ndicho kitu cha kwanza kabisa wanachotakiwa watoto wenu muwafundishe. Falsafa yake ni kwamba chochote kilicho nje ya Qur'ani kikikatiza, Qur'ani itasema hicho sio sahihi. Yaani chochote kikikatiza, Qur'ani itakwambia hicho sio sahihi na hiki ndio sahihi. Sasa sehemu yetu kubwa, bahati mbaya, Qur'ani sio kipaumbele kwa watu walio wengi. Kama itakuwa wameipa kipaumbele, basi ni kwenda kukariri, kwenda kuhifadhi. Anakuwa hafidhu Qur'ani nzima, lakini anayafanya yote aliyokatazwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo huyu hajafundishwa ile makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tukisema yako maombezi ambayo yanakubalika kisheria, lakini hiyo ni somo linajitegemea kabisa. Lakini yako maombezi kama hayo anayoyasema, mtu anakuja anasema unajua mimi na hiki na hiki na hiki. Uislamu weka wazi, unajua sifa za nani anaweza kusoma, na kilichosisitizwa katika Qur'ani ni mtu kujiombea zaidi.
Mpaka Waislamu mpaka wenyewe wanakuambia kuja na kitambaa cheupe, sio kuna dua maalum.
Hamna kitu kama hiki. Sasa ikiwa ikifika katika level kama hiyo, maana yake ni kwamba wao wametathmini ujinga wenu, wametathmini ule ujinga wa jamii ulivyo. Kwa hiyo wao wanakula kwenye migongo ya wajinga.
Yaani amelenga kwenye jamii husika.
Ile jamii yani wanajua kabisa hii jamii ni wajinga, hawajui dini kabisa, na sisi tunapitia hapo hapo.
Kitu mimi nataka nishauri katika hili, hii redio wewe ukishagundua kwamba mwenendo wake sio sahihi, usisikilize.
Wewe hautasikiliza, lakini wengine watasikiliza.
Jamii yote isikilize, sio?
Kutosikiliza sio tatizo, nitakiwa usikilize, lakini utafute maarifa sahihi ya hicho kinachozungumza na uwasaidie watu wengine. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.